Zungumza mambo kadhaa yaliyojiri kwenye swala zima la michezo. Kubwa ni shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wameweza kuusimamisha uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuna wasiwasi huenda mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ikazuiliwa kupigwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa mwezi wa 4. Mchungaji wa Simba naungana naye hapa kama shabiki wa Simba, ana lipi la kuzungumza? Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Yeah.
Taarifa ya CAF umesikia?
Taarifa ya CAF nimesikia.
Ndio.
Lakini sasa hii vitu watu hawajajua. Ile barua watu wabidi waisome vizuri. Barua imesema tarehe 20 CAF watakuja kukagua tena Kwa gharama za TFF.
Tarehe 20.
Umeelewa? Sasa kwa muda uliobaki na kazi inayotakiwa kufanya ni kazi nyepesi tu. Ni kuweka level, nyasi ziwe vizuri, basi hamna shida, hamna shida. Mechi itachezwa kwa Benjamin Mkapa.
Mechi itachezwa.
Itachezwa kwa sababu sehemu ambayo anataka kufanya marekebisho ni ndogo, ni sehemu ya pichi.
Sehemu ya pichi.
Na sehemu ya pichi ukiangalia kuirekebisha sio kazi. Si nyasi zile zile tu. Inarekebishwa na mambo yanatulia. Na baya zaidi au raha zaidi wanakuja kukagua tarehe 20 Mwezi huu kwa gharama za TFF.
mwezi huu.
Kwa hiyo tarehe 20 wakija kukagua watakuta kila kitu kimekaa kwenye mstari.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mechi ya Simba dhidi ya Al Masry ukafanyika ndani ya dimba la Benjamin.
Utafanyika hapo hapo, hakuna sehemu nyingine utakapofanyika.
Sababu
Ingekuwa wamefunga kusema hivi Simba hatacheza Benjamin Mkapa, tafuta uwanja mwingine sawa. Lakini anasema endapo watafanyia marekebisho tarehe 20 wakija kufanya marekebisho, wakija kukagua tarehe 20 wao watakuja kukagua kwa gharama za nini? Za TFF. Na TFF hawezi kuacha mechi isichezwe hapo.
Mechi muhimu sana mchungaji.
Na muhimu sana. Ni kazi nyepesi, watarekebisha na mechi itapigwa.
Ukiangalia kwa namna ambavyo umuhimu wa mechi yenyewe jinsi ulivyo, kama ingetokea au itatokea labda wapeleke Zanzibar, itakuwa kina mchungaji wa Simba mtakuwa mmeumia sana.
Hata Zanzibar haiwezi kupeleka kwa sababu ile inatakiwa ichezwe kwenye nyasi bandia, basi nani original.
Nyasi bandia Original.
Yeah.
Nyasi asilia.
Asili. Kule nako wanatifua ule uwanja kwa sababu ya kutengeneza nyasi asili.
Asilia.
Uwanja wa nyasi asili ni hapa tu, ni taifa tu.
Benjamin Mkapa.
Ambao una hadhi ya kucheza mechi kubwa. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio maana kanikaenda mbali nikakwambiaje, Simba Sports Club nani kupitia TFF mpaka tarehe 20 kazi itakuwa nyepesi, watamaliza.
Watamaliza.
Wala haina shida.
Kwa hiyo kama dabi ingechezwa pale singekuwa tu dhahama ingekuwa kubwa zaidi.
Hata kama ingechezwa kutengeneza picha pale ni siku 2 tu au siku 3, wala haina kazi.
Sasa si nyasi wanasema labda zinyeshe kidogo maji.
Nyasi zile zinaota ndani ya siku hizi zinaota baada ya siku 2 3 tayari zisha. Nyasi hazina shida.
Sasa mbona uwanja haukutumika muda mrefu na hii leo tunaambia au jua kali lilivyo wakawaka hivi kidogo.
Si marekebisho ya katikati. Marekebisho. Unajua ule uwanja mpaka sasa hivi unatengenezwa.
Mpaka sasa hivi unatengenezwa.
Kuna sehemu kule vitu wameshavitoa kule.
Ni sahihi.
Umeona? Kwa uwanja bado uko kwenye marekebisho.
Marekebisho.
Kwa swala la pitch ni kazi nyepesi tu ya kurekebisha.
Kwa hiyo swala picha lina shida.
Baya zaidi pitch, ule uwanja unatengenezwa huko watu wanafanya wanacheza.
Wanaotumia.
Wanacheza wanautumia. Sasa ndio shida inapokuja. Kwa hiyo tarehe 9 ni mbali sana tarehe 9. Ni muda mrefu. Tarehe 9 ndio mechi ambayo tunategemea itakuja kuchezwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Na ni kwamba tarehe 20 walioitoa wakaguzi wa CAF tarehe 20 ukiangalia na leo tarehe ngapi? Tarehe 12. Kufanyia marekebisho mpaka tarehe 20 kuja kukagua itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo hapa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lina wajibu wa kupambana kweli kweli kuungana.
Mpaka tarehe 20. Sio kazi kubwa mimi ninavyokuambia mimi.
Sio kazi kubwa.
Yaani nyasi original kuzifanyia marekebisho ni kazi nyepesi sana. Maana ile mfano kama mvua hivi inavyonyesha hivi, unaweza kuacha tu hivyo. Kuacha hivyo hivyo.
Ndani ya wiki tatu, siku tatu.
Siku tatu. Sio wiki, siku tatu. Tatu tu.
Zinakuwa tayari zimeota.
Safi kabisa. Siku ya 4 ya 5 unapitisha
Ile kufyekea ile ifyekee ile mashine
ya ukimaliza ile nani za pembeni maana kila kitu kipo tayari.
kila mistari.
Wala sio kazi.
Kwa hiyo wana Simba waendelee kufurahi.
Wala haitahamishwa mechi hiyo. Mimi ndo nahakikishia.
Mchungaji bwana.
Haiwezi kuondoka. Itaondokeje wakati kuna
Watu wakasema oh tuombe uwanja
ingekuwa imefungiwa hapo sawa. Sasa siku nane uwanja ule unakuwa tayari usharekebishwa. Na wamewaambia simu nani uongozi wa TFF kwamba watakuja tarehe 20 kwa gharama za TFF waje ukague mara ya mwisho. Kwa tarehe 20 zitakuwa tayari, wala sio issue.
Sio issue.
Yeah.
Barua ile ilivyotoka watu wengi wameshtuka sana mchungaji.
Ni kutoelewa, watu hawajasoma barua inavyotaka. Wengine wanakurupuka tu. Hata waandishi wa habari wana tabia kupublish vitu.
Ukisema oh
Wanapublish vitu kitu kinaonekana kikubwa kweli kweli. Kumbe ni kitu kidogo.
kumbe kitu kidogo.
Uwanja hujafungiwa. Walichofanya wale mabwana wameukagua kwamba uwanja haufai kuchezewa. Ila wamewapa muda mpaka tarehe 20 watakuja kukagua tena kwa gharama za TFF.
Ili kuangalia kama unafaa ama haufai.
Unafaa au haufai. Na mimi ninavyojua mpaka tarehe 20 ninavyojua uwanja ule kazi nyepesi, kwa sababu miundombinu.